Okay.
Ziko kwenye form of gas.
Zipo katika form of gas. Yaani kitu chochote kishakuwa katika form of gas ni hatari, kwa sababu niwaambie kitu kimoja, ili kitu kiweze kuwaka au ili moto uweze kutokea, tulizungumzia hapo awali, ili moto uweze kutokea, kwanza hizi zile state zote ambazo nimewaambia, tulisema tuna hizi katika fuel ambazo nimesema kuna vimiminika viwakavyo, kuna hizo yabisi,
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio.
vitu ambavyo vina hali yabisi, lakini pia kuna gesi. Hivi viwili ambavyo vina vimiminika viwakavyo na hivi hali ya yabisi, ili viweze kuwaka pia vinabidi vibadilishe ile hali yake, tunaita hali ya mada.
Mm.
Si unanielewa?
Ah.
Si kama ipo kwenye solid, ipo katika yabisi, inabidi itoke pale iende kwenye gaseous state ili iweze kuwaka, au vapor form ili iweze
Mm. Mm. Ni kwenye gaseous. Mm. Okay. Mhm.
Mhm.
kufanyaje,
Okay.
Kuwaka.
iweze kuwaka. Lakini pia hata pia vile vile kwenye liquid inabidi kile kimiminika kibadilishe hali yake, ile ile joto ambalo linatumika kupasha, inabidi ibadilishe ile hali iende kwenye vapor form au katika gas form ili iweze kufanyaje kuwaka.
Mhm. Wow.
Lakini sasa unapozungumzia gesi, ina maana imeshapita katika michakato hii yote, ndio ipo
Mhm.
Yenyewe.
yenyewe. Sio, unaweza kuona jinsi gani ilivyokuwa ni hatari.
Ehe.
Sawa, lile joto linaweza likasababisha kutokea kwa moto baada ya kukutana sasa na hivi vitu vingine.
Sawa. Mhm.
Sawa sawa, ya.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukaona hivi vitu sasa vitatu ambavyo nimevizungumzia kwenye fuel ambavyo nimesema chakula cha moto, lakini nimezungumzia kwenye hewa ya oxygen ambayo tunaipata, lakini pia
Mhm. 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 Joto.
kwenye joto, kwenye heat.
Mm.
Kwa hiyo vitu vitatu vikichanganyikana kikemikali, mwisho wa siku tutaenda kupata matokeo ya moto ambavyo nimezungumza.
Mhm. Mm. Moto.
Matokeo ya moto ni vile sasa ambavyo tunaweza tukaviona, tukaona mwanga, tukaona sijui joto, tukasikia joto.
Eh. Kuna moshi.
Yes, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo ni science kwa ufupi ambayo inazungumzia kuhusu moto na namna inaweza kutokea.
Mm. Sawa, tumejifunza kuhusiana na nini maana kwanza ya moto
Mm.
Yes.
na namna moto ambavyo unaweza ukatengenezwa, lakini tungependa pia kujua kuna aina ngapi za moto.
Yeah. Na okay.
Mm.
Aina za moto sisi tumezigawanya kwenye madaraja.
Mm. Mhm.
Nini lengo la kugawanya kwenye madaraja? Lengo la kugawanya hii mioto ni kuweza kuidhibiti, kwa sababu bila kufahamu aina ya moto hauwezi kuweza kuidhibiti.
Mm.
Kwa lazima ufahamu aina ya moto ambao umetokea ili ujue kabisa kwenye hili tukio la moto ni kitu gani ambacho napaswa kwenda nacho kwa ajili ya kuweza kudhibiti moto.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo moto tukaigawanya katika madaraja matano, sawa, ambapo tumegawanya katika daraja A, sawa sawa,
Mm.
Mhm.
lakini tumegawanya katika daraja B, tumegawanya katika daraja C, katika daraja D na katika daraja K, sawa sawa.
Mhm.
Yes, au kuna wengine tunaweza tukaita daraja E, lakini sisi wataalamu tunapenda kuita daraja K.
Okay.
Sawa, kwa hiyo sasa tuanze kuchambua ili tuweze kuona daraja hii ni daraja mbili koje.
Daraja A.
Yes.
Mm.
Daraja A tunasema ni daraja la moto ambapo vitu vinavyoungua ni vitu vya aina ya yabisi, solid material.
Mhm.
Sawa. Ya solid material nimezungumzia hapo awali kwenye aina za fuel, nikasema hizi ni vitu ambavyo vina uwezo wa kuungua ambapo vipo katika hali ya yabisi. Na vitu kama hivyo ni vitu gani? Nimezungumzia kuna plastics, si ndivyo eh?
Mm.
Nikazungumzia kuna nguo, clothes, lakini pia nikazungumzia kuna wood, mbao, lakini pia nikazungumzia kuna nyasi, lakini pia kuna nini kingine ambacho kinaweza, kuna nylon pia, yes, na vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hivyo ndio vitu vya yabisi, na hii mioto mara
Sawa.
Mm.
nyingi inatokea majumbani.
Ehe.
Yes, majumbani. Lakini pia kuna daraja B. Daraja B sisi tunaita ni flammable liquids. Vimiminika ambavyo vina uwezo wa kuwaka.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Sababu vimiminika viko vya aina nyingi eh? Si ndivyo? Tuna maji, tuna maziwa, tuna nini.
Eh.
Ya, lakini havina uwezo wa kuwaka.
Eh. Mhm.
Sawa eh? Kwa hiyo vimiminika ninavyozungumzia hapa ni vimiminika ambavyo vina uwezo wa kuwaka.
Mm. Inawaka.
Lakini pia katika uwezo wake wa kuwaka vimegawanyika katika makundi pia mawili.
Mm. Naam.
Mhm.
Kuna vimiminika ambavyo vinaweza kuwaka haraka, lakini kuna vingine vina uwezo wake wa kuwaka ni mdogo. Sawa eh? Lakini kuna kitu tunaita flash point, ni uwezo wa kitu kuweza kuwaka.
Mm.
Sawa sawa. Na sasa vimegawanyika hivyo, kwa hiyo tunaita volatile, sawa eh? Volatile liquid, hiyo flammable liquids material, lakini na non volatile, ambapo volatile ni hivyo vimiminika ambavyo uwezo wake wa kuwaka ni vinawaka kwa haraka.
Mm.
Lakini non volatile vimiminika ambavyo vina uwezo wa kuwaka lakini uwakaji wake ni sio haraka kama hivi vingine.
Mm.
Nakutolea mfano mmoja wapo. Mfano mmoja wapo vimiminika hivi vina uwezo wa kuwaka tofauti ni petroli na diesel.
Naamini watu wengi hawafahamu hili.
Mhm.
Petroli inawaka kwa uharaka kuliko diesel.
Mhm.
Yaani inapotokea changamoto labda kuna sehemu kuna petroli, ukichukua kiberiti tu pap ukafanya ukaweka ile njiti ya kiberiti, petroli inawaka. Lakini diesel itahitaji joto, si unaelewa?
Mm.
Ila watu wanajua kwamba diesel haiwaki.
Diesel inawaka.
Ah.
Diesel inawaka, lakini uwakaji wake inahitaji kiwango cha joto ili kuweza kuipasha ile diesel ikifikia kiwango fulani cha joto ambacho kinaweza kuwaka, then ndo kinafanyaje? Kinawaka.